Maoni yangu ni mzuri kwa sababu anawashirikisha watu. Na ufanyaji kazi wake ni mzuri sana kwa sababu mara nyingine wanaomshauri labda wanakosea, lakini wanarekebisha kwa kushauriana. Lakini anashirikisha watu wengi. Anawashirikisha, mnaonaje huyu, mnaonaje huyu, mnaonaje hivyo. Maamuzi yake mnaonaje tukiamua hili. Anashirikisha taasisi kitaaluma. Kwa mfano hata hapa alipoanzisha Royal Tour aliwashirikisha watu. Akasema hapa tu ondoke, tulikuwa kwenye kipindi kigumu cha COVID. Hali ya mapato ilikuwa imeshuka. Lakini akasema mapato mengi yanayoshuka ni kutoka kwa watalii. Lakini ni vile vile kulijenga taifa letu liendelee kuaminika. Akaanzisha Royal Tour. Kwa hiyo alikuwa anasikiliza ushauri na naamini anaendelea kusikiliza ushauri. Hawezi kutekeleza jambo bila kukushirikisha. Hata sisi jeshini, mimi nilikuwa mkuu wa majeshi, anasema CDF kuna jambo kama hili, tunalifanyaje? Unamwambia Mheshimiwa Rais, mimi nashauri iwe 1 2 3. Haya, anasema lakini kuna wengine wamesema hivi, unaonaje hiyo? Unampa sasa uchambuzi. Waliokuambia ni wanajeshi au sio wanajeshi? Ni wanasiasa au ni watendaji? Sasa ukimpa uchambuzi anafikia maamuzi. Kwanza la kwanza ni kule kujenga imani kwamba anaweza. Alipoingia madarakani watu walikuwa na imani tofauti. Walikuwa wengine wanaona kama hataweza kwa sababu ni mwanamke, na wengine ni kwa sababu ya imani zao. Lakini ameweza kujenga hiyo imani kwamba yeye ameweza, na hasa kwa performance aliyoionyesha. Na sasa hivi Watanzania walio wengi kama sio wote wana imani na Rais Samia. Amewajengea imani kwamba anao uwezo, na jinsi anavyotatua changamoto hizi, mimi naona anazichambua kwa weledi mkubwa sana. Yako mambo mengi sana ambayo hawakuwa na imani naye, lakini ameyafanya. Kwanza kabisa alikuwa hana imani kwamba angeweza kuendeleza projects zile ambazo Rais Magufuli alizianzisha, lakini amewajengea imani kwamba anaendelea nazo, ingawa pengine utekelezaji unaweza ukasuasua pale kutokana na sababu moja au nyingine, lakini anaziendeleza zile projects. Hiyo nayo imeongeza imani kubwa sana kwa wananchi. Hilo mimi nasema amefaulu. Lakini la pili ambalo mimi naliona, au la tatu, kwa sababu la kwanza ni kujenga imani, la tatu, la pili ilikuwa ni kuendeleza hizi projects. Ubunifu, amekuwa mbunifu mkubwa sana. Swala la Royal Tour mimi nalitafsiri kwamba kwanza limeiletea heshima Tanzania, na katika kipindi kifupi tume experience watalii wengi wanaingia Tanzania katika maeneo mbalimbali. Jinsi alivyolisimamia amejenga imani kubwa sana ya kimataifa vile vile kwamba Tanzania ni salama, sehemu ya kwenda kufanya utalii, unatoka salama. Hilo mimi ninasema mama amekuwa shupavu kwa jasiri. La nne, kuitangaza Tanzania nje. Kuna wanaomlaumu kwa nini anafanya ziara sana nje, wakati Mheshimiwa Magufuli alikuwa amezipiga marufuku. Imetuletea imani nyingine tena katika jamii ya kimataifa kwamba Tanzania ipo na inafanya kazi vizuri. Hilo ni jambo gumu. Namna gani unajenga taswira njema kwa uso wa kimataifa? Ninaona amefanya kazi kubwa sana, na ubunifu ambao haukuwepo.
Imejenga heshima kubwa kwa Tanzania na tunaona matokeo yake, matokeo mazuri sana. Yako mengi. Kuna swala la DP World lilileta shida kidogo. Ha? The way alivyolihandle, hakuna mtu anayezungumza DP World saizi, si ndio? Labda ni ule utekelezaji unaweza ukakosewa hapa na pale, lakini nia ni njema. Wengi wanasema anauza nchi, amekiuka katiba, mara sijui nini nini, lakini ni kukosa uelewa. Watu walikosa uelewa, lakini nashukuru amelisimamia vizuri, tena bila mihemko, bila jaziba, limepita vizuri sana. Mimi nampongeza mheshimiwa, ni jasiri, ana hekima kubwa sana, anajali kila mtu, kila mtu imani yake ameweza kumwaminisha kwamba anaweza, lakini amewaaminisha zaidi akina mama. Sasa akina mama wanajiamini zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Kina mama sasa wanajitokeza, wanaweza, wamekuwa ni jasiri, wanasema, tunawasikia. Na akina mama wanaweza mambo mengi sana, sisi tu ndio tunao waandamine kutokana na traditions zetu. Wewe chukulia tu mifano tu mingi michache. Mama ndio mlezi wa nyumba. Mama ndio mlezi wa familia. Baba mara nyingi anakuwa hayuko nyumbani, lakini mama yuko nyumbani. Lakini kwa sababu mambo yale yanafanyika kimya kimya, watu hayaoni, hayako public. Mama amejaribu kudemonstrate kama mlinzi mlezi wa taifa, kwamba yale aliyokuwa anayafanya kama mama, kama mke, sasa anayafanya kama rais, kwamba yeye kama mama ni mlezi wa taifa letu, anayafanya vizuri mno. Anatumia utashi wake mzuri, ubunifu na ushirikishaji. Anashirikisha kila mtu ambaye anaona huyu anaweza akasaidia kutoa mawazo mazuri. Mimi hilo ninafarijika. Hilo nafarijika sana. Ataivusha nchi kama akipewa tena nafasi. Niseme kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa shupavu, shupavu sana na jasiri, mwenye kujiamini. Mkumbuke ni tofauti na marais wengine walivyoingia madarakani. Wanagombea, maanake wamedhamiria kuwa wakuu wa nchi. Yeye hakuwa hivyo, wala hakutarajia kwamba angekuwa rais katika kipindi kile. Kama kulikuwa na mawazo ya kuwa rais, labda angekuwa anayafikiria sasa, au 25, 24 leo na mwakani. Lakini kwa 21 hakuwa na wazo hilo kwamba atakuwa rais. Kwa hiyo hakuwa na mawazo kabisa hata siku moja. Ghafla unaambiwa unakuwa rais. Okay, ndio kuambiwa kwenyewe. Hey, maanake maneno yalipopita akawa kidogo na kahofu kwamba inawezekana jinsi wanavyosema mimi nisiwe rais, si ndio? Lakini alipoambiwa sasa unakuwa rais, kwa mujibu wa katiba unakuwa rais, ni wajibu wako.